Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min sual? Naam. Tuna siku hatuulizi maswali haya. Sal.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naona historia ya Uthman bin Affan
Uthman ibn Affan. Naam.
alivyofiwa na mkewe.
Naam.
Sawa. Nataka kujua ni wakati gani mwanamume anapokuwa amefisha mkewe anaweza kusubiria. Kuna wakati maalum ambao mtu anaweza kusubiria baada ya kufisha mkewe kwa kuoa mwanamke mwingine?
Hakuna wakati maalumu. Ikimaliza hidad, zile siku tatu ziliwekwa katika sheria kwa familia, unaweza ukaoa. Hakuna wakati maalum. Ukimaliza hidad zile siku tatu, sijui kama ulikuwa katika milango iliyotangulia, siku tatu za kilio kwa nani? Kwa wote au kwa familia? Hidad unaweza ukaoa. Wallahu ta'ala a'lam.
Je, mtu anapokuwa amefia ni yapi anafaa yafanye na ni yapi
Anakuwa amekufa.
anapokuwa amefisha?
Amen, ndio kitu ambacho kinafaa cha kwanza kabisa, ukifisha mtu ambaye wewe ndio sultan, wewe ndio kiongozi wake, mke, mtoto na nini, kuna vitu ambavyo vinalazimika kabla ya kuzikwa huyu maiti uvisimamie wewe. Moja, muanu tajhiz, kumwandaa maiti pesa yake. Pesa yake mnakuwaga mnawaandaa pesa ambazo sio zao. Msikubali kuzikwa sanda za msaada. Idena imewekwa pale ni kusaidia wamaskini. Sasa tunaishambulia kama goli la kona. Kama goli la kona. Na hapa shida mnajua inaanzaje? Mnajua shida inaanzia ni nyie kutaka kutokujinunulia nguo zenu za kwenda nyumba, za kwenda makaburini. Hivi hakuna mtu ameshanunua sanda hapa? Sioni. Sasa mnategemea nini kama mkujinunulia sanda? Nani awanunulie? Mbona nguo mnajinunulia? Mimi nawashangaa baadhi ya watu. Wallahi, nguo mnajinunulia. Hivi hamuoni aibu kununuliwa sanda? Hamuoni? Mtu ana uwezo ananunuliwa sanda ya msaada. Na huyu msaada unatoka fasi masdar, chanzo mnajua. Mashallah, wale jamaa Mwenyezi Mungu awajalie, mashallah, wanajitahidi maskini. Wanapita masokoni, wanakwenda na nini na nini na nini, kote wanapita. Unaona? Na kwa kweli mtu mwenye kutaka kutoa sadaka yake na ifike, sio ndio ununue sanda uwapelekee. Hapo napo utasema kuna mtu anakulaga sanda. Ha? Mlishamsikia? Sijui kama kuna mtu anauzishaga sanda. Kwanza itapata mteja. Sanda zinauzishwa fasi special tu pale pale. Kukanunua sanda yako. Alafu isitoshe ukinunua sanda yako wewe mwenyewe utajua mimi nataka sanda ya kunizuia baridi. Mimi nataka sanda. Wewe mwenyewe utajipangia sanda yako. Kwa muanu tajhiz, kumwandaa maiti kwenye sanda yake. Unamwandaa maiti kwenye sanda yake. Yaani pesa zake yeye. Kisha na kaburi kama inanunulika unaiandaa kwenye pesa yako. Kama ni bure, lillahi alhamd. Kisha na gari kwenye pesa yako ndo wanamuandaa. Wanaitaga muanu tajhiz katika kitabu Tahqiqatul Mardiya cha Sheikh Fauzan al-Fauzan. Ndo kitabu ambacho wasomi wote wenye kugawa mirathi wanakitegemea zaidi. Uslub mzuri, kitabu bora. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo hayo mambo ndiyo mtu anastahiki kusimamia kabla ya kila kitu. Unasimamia muanu tajhiz. Mnakwenda huko, unamaliza tu kumzika, unarudi. Aduyun, deni za maiti. Na kuna deni za Mungu na za Allah na za binadamu. Unakimbizana nazo kwa sababu hajatulia. Mtume anasema alana barudat jildatu, hivi sasa ndo anatulia. Hadithi ya Abu Qatada. Hajatulia, lazima umtulize baba. Mimi sijui mnaopendaga kwa mdomo, mimi sielewi wallahi Waislamu wa hizi masiku.
Tunawapenda tu kwa kauli kauli tu. Hapa tunawalipia vyao. Kuna mtu hapa hajamlipiaga hata baba yake pesa ya uongo. Hivi kweli? Hivi unaona kama baba yako alitokaga duniani hajapaga uongo? Mwa wanaume ndio mnajua. Kuna wakati unapigwa spidi ya kasi ya ndani kweli kweli, unaamua kuwapa. Sio hivyo? Unaamua kuwapa. Kwa nini usimlipii pesa? Baba yako anaweza kuwa alipataga pesa ya kwenda hija, lazima aende, uende. Alafu hizi masiku kuna utaratibu, mashallah, mkimfuata Sheikh Jamali atawaambia utaratibu. Unaweza ukasema mimi siendi, natafuta mtu wa kumuijia baba yangu tu bila kwenda. Unampa hata 2000, sawa? Sio 2000 ya Marundi. 2000 unampa kiongozi ambaye atapeleka maujaji bana. Ni pia kijana mmoja mwenye unamuona ana msimamo, animfanyie hija baba yangu. Shida iko wapi? Lakini kwa hiyo mambo ambayo yanastahili kutendeka ni hayo: mu'anu tajhiz thumma duyun, kisha deni, kisha wasia, kisha kugawa mirathi yake. Lakini leo kuna watu bado wanaikalia, wamefanya nini? Wamekaa wanazungumza, wanaona kuwa hatutauza kwetu, hatutauza. Wamekataa kuuza kwao. Ukiuliza dalili wanasema tafuteni penye Mungu alisemaga muuze, alisemaga mgawe, alisemaga mgawe. Sasa kuna mtu anagawa anakosa pa kupita. Kuna nyumba moja wako watu 10. Mmoja akasema mimi sitaki muuze, nipeni kangu. Akajikuta hatapita wapi? Yaani nyumba za Buyenzi si 20 sur 20. Sio hivyo? Sasa wako watu 10, atapata ngapi hapo? Ha? Mbili. Sasa wengine wanamwambia si juu mwenye kuuza hauwezi, anataka huko barabarani mwenye kuuza. Wewe utapita wapi? Mnasikia vizuri? Hayo ndio matatizo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, na ulizo lingine la mwisho, sawa na mfiwa anapokuwa amefisha, huyu aliyekufa kuna alivyoviacha.
Naam. Naam. Pandisha juu anasema
Ima naam, huyu aliyekufa kuna alivyoviacha, ima awe alikuwa ni baba aliacha mke na watoto na ambavyo atavorithiwa. Ulizo langu liko hapa, sawa na mazingira tunayo ya eshi, Mwenyezi Mungu amekwisha gawa mirathi. Panakuja miongoni mwetu wanasema sisi ili hatulikubali, sawa, tutakwenda huko mbele wenyewe, kila mmoja atachukua fungu lake, au ni moja lenye maswala mawili, au nakutana baba, mimi kabla sijafa nachukua naita kwamba ni mirathi, nimeoa wake wawili, nawaambia nyinyi na mama yenu hivi ndio vyenu, na hili tumbo hivi ndio vyenu, na lile tumbo hili ndio vyenu, na kwa njia kusema kwamba nawagawia mirathi yao, sitaki kelele baada ya mimi kufa. Hapo ndio nataka mnisaidie.
nataka nikwambie kama hiyo haijuzu. Hiyo haijuzu. Mirathi inagawiwa baada wafati almayit. Baada ya kuwa amekufa mwenye pesa, mwenye maiti amekufa ndio inagawiwa. Kwa sababu maisha ya Kigoma hautauza chako. Utauza au utauza. Hata nyumba za Buyenzi zao zenyewe zinashindana valeur. Sio hivyo? Zero ya namba 40 ni kama zero ya namba 30 au namba 10. Kama wewe mfano wakikupa ya namba 1, kisha ndugu yako akapata namba 1, kisha wewe ukapata ya namba 20 hiyo nyumba, hapo utakubali?
Sintakubali.
Kwa hiyo haiwezekani. Vyote vinachangwa kisha wanauza, kisha mnagawa mirathi. Kwa hiyo kitendo ambacho kinatendeka kutokugawa mirathi ni ukafiri. Mungu amesema tilka hududullah, ni sheria ya Mungu. Kisha ukiendelea wanasema waman yasi llaha wa rasulahu, atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, akavunja hii sheria ambayo nimeiweka. Aya za mirathi ya mwisho hiyo. Mwenyezi Mungu anasema yudkhilhu naran khalidan fiha, anamuingiza motoni na atakaa milele. Wenye kukaa milele mnawajua. Wenye kukaa milele si mnawajua? Ni makafiri. Lazima tugawe mirathi.